Alhamdulillahi rabbil alamin. Masafia.
Be.
Sawa.
Hakuna neno mume wangu, nakuja.
Yaani hapo ndo ninapokupendea mke wangu. Ah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Hakuna neno mume wangu, nakuja.
Ehe.
Mume wangu umechelewa. Sijui ulikuwa wapi?
Ah, nacheza draft.
Che.
Eh, natoka kwenye madraft.
Kwa kweli
Ah, mchaga kwa babako tena.
unashinda baba Sofi kwa kweli.
Kaa hapa, kaa hapa.
Ah, karibu mume wangu ule.
Asante. Hebu siri za mazi kwanza.
Haya, wala usikujali.
Ah, basi basi. Basi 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 natosha. Hii zawadi yako. Karibu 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 tule.
Ah, endelea tu mume wangu. Mimi tayari.
Ah, mimi naendelea.
Endelea tu mume wangu, mimi tayari.
Mke wangu hada gawa leo. Au maonga nini leo?
Hamna, vile vile ninavyopikaga siku zote.
Eh?
Eh.
Leo umeniwekea nyanya chungu, mafuta kwa wingi.
Ndio.
Kasio kitu hiki.
Eh.
Sasa mwenzangu najifunga, hebu jiachie basi. Ah.
Hamna. Mehina mbuli. Angiwa yeye hivyo sindile mwa.
Ah, mimi nashukuru. Nimetoka shamba, sasa ngoja nipite barabarani hapo.
Ndio.
Kijiweni nikaenda kucheza draft hapo. Aloze Mbwambo leo nimemfunga.
Gamba Mungu.
Arushe, si mtu wa magoli 24.
Yeah.
24 super, hataki ngaione. Magoli 24.
Kwa hiyo kupata hela.
Nimemwagilia moyo.
Ah.
Eh, nimemwagilia moyo.
Basi haya.
Chide chide mka zangu.
Ukaendelea.
Ah, mzigo wa warugu. Utaniua wewe.
Hakuna. Mkaa idadi.
Ndambe.
Kutoigwa simu maya nani Sofia ongigwa itoko kwa dadie. Kuja kasokela kale miezi sila.
Sofia. Ah, kwa maana hapo hiyo.
Watakiwa nani Sofia aende kule akamsaidie. Ni uamuzi wa longile kwamba nani hii huko. Sasa sijui mwenzangu anshauri vipi kuhusu na hilo.
Kwani ina maana?
Kuja kasokela.
Ina maana kasokela.
Eh.
Lakini mke wangu, yule mtoto ndio ujauzito wake wa mara ya kwanza huo.
Eh.
Lakini mke wangu, yule mtoto ndio ujauzito wake wa mara ya kwanza huo. Angekuja huko kijijini.
Ni jambo aliyopanga na mume wake, huwezi jua.
Au na Adama kwa sababu dachimloza kale.
Ni sawa.
Na yule mume ndiye atamsimamia kila kitu.
Sawa sawa.
Ehe.
Ni kweli. Ni sawa hivyo hivyo yo. Tatenda zeze.
Nagamba vino. Udoma sochi mloza kale.
Ni sawa.
Na huyu kuhusu Sofia. Kule ni mjini tofauti na hapa kijijini. Huyu aenda akamsimamia dada yake tu. Achana mambo mengine yote.
Sawa sawa.
Univa mkazangu.
Ni sawa. Lakini kasigira mihogo, maboko, mapapai.
Fenesi.
Fenesi pia unaongeza kati ya mkapu na midi fenesi.
Tegeza. Di fenesi ukamge dada yako akakuja.
Ni sawa sawa.
Univa? Eyo, uje ukamgula hapo mwinke tena ndio.
Sawa.
Mwambie zawadi kutoka kwa baba.
Sawa sawa.
Eh, na tena naamini akijifungua salama
Sawa. Wacha.
na lagawa mwenyewe.
Haya.
Eh, kuiva mkazangu.
Sawa.
Eh, haya mba. Chide chide chide.
Tuombe Mungu. Au kaendelea mnyangu mie siheza kaya.
Leo natumia hivyo, unadhani kwa napenda? Unijibu kwanza, panapenda?
Sio wangu kupenda au usikilize kwa makini. Unaona? Moyo wangu kama hajapenda, mimi napenda, wewe si bora, wewe si bora. Kama kitu ambacho hapendi ni swala la kunywa sumu. Mimi sijanywa sumu. Ili sasa wewe kwako huku unanibadilishia njia hata kwenye mfereji. Wewe mpaka au mwende Nibake, mimi sijawahi kubakwa. Hapo sijalewa kiasi gani nibakwa. Mimi mzima najitambua.
Sasa unanikosea.
Ukukosea ni bora.
Angalia, unanikosea. Lengo langu ni kukusaidia. Umeelewa? Alafu kumbuka mimi ni jirani yako, sio jirani tu, mimi ni ndugu yako. Sasa mbona unakuwa na mambo ambayo ya ajabu mke wangu?
Kaza moyo, yatafika mwisho, hayo magumu unayopitia, lenye mwanzo halikosi mwisho, penye nia hapakosi njia. Kaza moyo, kaza moyo, kaza moyo, moyo na kaza moyo. Kushindana njaa, kulala njaa, hayo ni mapito tunapitia. Mambo magumu hayadumu. Usilie,
Ah,
No, mume wangu huyo.
usisononeke,
lakini mke wangu, endelea na kazi, maana hicho unachokifanya ni kizuri, endelea nayo.
Kwa nini sasa? Hapana, mume wangu, wajibu wangu.
Mke wangu huko shamba, yaani kwa kweli wale wadudu wale sio wazuri, yaani wameshambulia yale mahindi ya pale bondeni pale, kweli sio mchezo.
Wameshambulia sana wale. Pole na kazi mume wangu.
Haya haya, twende we kijumbe.
Hodi. Mama Rama.
Changamka changamka changamka.
Abe,
Hodi.
karibu.
Asante.
Ah, vipi?
Safi.
Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Sasa hivi.
Safi, niambie.
Mama Rama, nimekuja kukuletea hela yako ya mchezo. Maana tabia yako ya juzi uliyoifanya mimi sijaipenda. Hela yako hii hapa, shika.
Ah, sawa.
Juzi umenikuta pale kwa Mazungu. Yamekutoka maneno, mimi msumbufu, si nimekula kwanza, si sikuletea hela ya mchezo, si hela kibati, mimi sipendi. Yaani mtu kucheza huo mchezo wako unaniweka roho juu na kwamba kama nimechukua chuki mkononi kwa sababu gani? Yaani kwanza nahisi mpaka nakonda siku hizi kwa sababu ya kibati chako.
Mwenzangu, hii michezo ndivyo ilivyo.
Hata kama nimekula wa kwanza. Situlii mwenzangu, kama nimeupaka mjumbe naogopa muda wote defender zinakuja kwa sababu gani? Lakini anifanya mambo hayo. Maneno yako tu ndio nyumbani kwangu. Sio unanikuta kwa watu unanitia aibu. Oh, sijui umechukua hela, si utoe sina na nini. Kwani kila mtu anachukua hizo hizo hela, kuna mtu anachukua makaratasi? Kila mtu anachukua hela hizo hizo. Lakini unashangaa unanitangaza kote eti oh, sijui kachukua hela sina na nini. Na maneno yako nasikia sana. Mimi mjua mtu mzima akijifanya mtoto na mimi naona mtoto vile vile kama mimi. Upo. Na hela yako ndio nimekupa, na ukitaka nikupe na wiki ijayo pia ninakupa.
Mwenzangu sawa, lakini unajua hizi hela za watu.
Na kila mchezo una changamoto zake. Wewe umetaka mtu wa kwanza, kumbe unakuwa msumbufu.
Ah, wengine watu, wengine si mbwa.
Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu, ili tusigombane.
Ah ah.
Mchezo utafika mwisho, tutaanza tena.
Yaani wewe hujui mtu kupitia siku moja tu, kila siku nakuletea hela, lakini hapo ndo sitaki tena maneno na tushamalizana, mimi naondoka zangu. Shakupa hela yako ya mchezo, subiria wiki ijayo nakuletea, sitaki unifuate, nitakuletea mwenyewe. Maana ukinifuata huko maneno kunitia aibu kwa watu kwa sababu gani? Na huu ndo wa mwisho, sichezi tena mchezo wako.
Sichezi tena, sichezi tena, na leo umeatima moyo, lazima nitakudunda moyo, mi mwenyewe nadaiwa familia inanitegemea.
Kule ile mechi ya gharama ndio imerejea kwa uweledi.
Najua. Ndio.
Nikirudi wanapitia kule.
Uwaga narudigi na gari. Sasa leo gari unayo?
Sina gari kule wala adabu. Wewe unanipa maisha makubwa ya wewe bado sijafikia huko.
Ah.
Yaani kwa miguu sema tu.
Kumbe kweli hujalewa. Basi twende nyumbani.
Kule ndo au wanachukua sina akili, si ndio? Mimi sijalewa hivyo.
Basi angalia basi hapa kwa kina mama akikuona hivi.
Wewe unajimudu wewe.
Sio kweli. Shemeji jua hapa akitoka hapa akikuona hivi ujue atakupiga makofi.
Na wewe asubutu.
Unajua alipokuwa mkorofi.
Wewe asubutu.
Unajua alipokuwa mkorofi.
Wewe wewe kwa mahali.
Yule ndo kaachiwa maagizo na mama. Basi atwende.
Wewe ndio wewe. Wewe mama wewe. Na mtu. Wewe mtu.
Shemeji. Basi ushafika, basi twende kwa
Hii nimefika kwangu. Wewe utaangalia namna ya kufanya. Wewe umeona nyumba. Wote wamepangisha kote.
Jamani, mume wangu nini?
Naume.
Shemeji.
Basi vipi?
Safi. Da, hebu kwanza mchukue. Fanye kama kuongea mtaongea nyinyi kama nyinyi. Ila kwa sasa hivi huwezi kuongea naye. Tutakufanya tumsaidie tu aingie tu ndani.
Usinishike hivyo basi bwana. Wewe niachie, niachie. Una nafasi ya kunishika hapa, nachukua na mke wako. Unasikia mama mtu? Moja kidogo samahani, lakini naomba nisamehe kwa heshima yangu. Nisamehe mama mtu. Usifanyie hivyo maskini, usitule pombe yangu mimi.
Kaza moyo, kaza moyo, moyo na kaza moyo. Kushindana njaa, kulala njaa, hayo ni mapito tunapitia. Mambo magumu hayadumu. Usilie, usisononeke, usihuzunike.
Matope namna hiyo ndio nini?
Mke wangu, unajua hii suruali mbili nimevaa kwa ajili ya usalama wangu.
Muda mwingine anaonekana mjinga, anarudi nyumbani akiwa ameshalewa, njia nzima na yumba yumba.
Usalama gani? Angalia sasa ulivyochafuka namna hiyo.
Oh.
Katika watu wanalewa jichagua ni mimi.
Kiwe natamani kuikimbia nyumba, tabia za mumewe mana zimemshinda, mana watoto nao wanatangatanga,
Wewe wanalala huko na waona vijana wanavuliwa nguo, wanafanyiwa vibaya, yaani nilivyo suruali.
Kwa kweli mume wangu mimi sipendezi kabisa na hii hali.
familia iko gizani, yani hakuna mwanga.
Ah, dada samani, kofia yako. Yeah.
Sawa.
Hebu leta kaa nayo mama mtu.
Ah.
Wewe hebu nini, hebu alafu.
Poa shemba.
Ah, karibu. Asante.